Koko mwanangu.
Mm.
Umezingua eh?
Imekatika.
Ile imetoka.
Limegoma.
Imegoma. Si imeshatoka. Iya.
Imekatika zamani.
Iya, unataka linyoshe.
Ukiwa na haraka nalo.
Mhm.
Eh.
Ndio limetikisika vizuri sasa.
Ndio maana hapa piani inatakiwa. Hii piani. Oi. Yaani hapa kuna sehemu nataka niende saa 5 natakiwa niondoke. Kwa maana kwa
Ukipiga na ile atakamilika eh.
Eh?
Ukipiga na ile atakamilika.
Pale?
Eh.
Eh, bado kidogo.
Jamaa ndo anaenda kumwaga. Mayo ndio hii tuliyopewa.
Oh.
Kwa bahati nzuri hajamwaga. Kwa hivyo anageuka ijembe anamwaga hapo juu. Maana kishi ni kwamba wewe utakiwa umalizie haya haraka haraka.
Ah, tayari.
Yeah.
Eh.
Sasa wewe anakuja kabla wewe hujamaliza.
Hiyo hakupakia ndio. Sasa nani?
Ndio hao. Wewe pia.
Hela nitapata.
Hela ipo. Eh.
Maana wakupakia ndo hao.
Hapa nataka wakauze sura kidogo.
Unajua hiyo nundu hiyo inatoka kwa sababu gani?
Eh? Eh.
Hiyo nundu umeiona hiyo?
Mm.
Umeiona hiyo?
Mm. Ipo toka muda.
Sio kwa sababu ya kazi ngumu hii.
Hamna.
Unavyojikamua hivi.
Ah. Toka zamani. Kabla sijaanza hamna.
Hiyo ni accumulation ya mafuta kwenye ngozi.
Eh? Mafuta mengi manake.
Inakuwa ni accumulation ya mafuta, yanajiaccumulate sehemu moja.
Tafadhali bwana. Yeah.
Ile kama zipo, ina maana moja tayari amebeba.
Eh? Moja ndo kumbe alichanganya mafaili, kumbe mteja bosi anayempelekea ndo huyu huyu.
Ndio huyu.
Yeye akajua ni mtu mwingine bosi. Anaenda kule anakuta kwamba kule hakuna dalili yote ya uje.
Maana wapakiaji ndo hawa.
Hakuna pia.
Mtu mwenyewe ambaye nani tunaenda wote tayari ameshajiandaa. Hii.
Awe tayari lakini ya.
Eh. Hapa natakiwa niongeze mawe 10.
10 kuna maana haya yaliyopo haya.
Eh. Yaani katika hesabu natakiwa yani ili asije akafeli niongeze mawe 10.
Eh. Ah, ukiongeza 10 anafika. Mwara huo. Kana hela eh. Ila au kidogo.
Ugawa?
Eh. Yaani hii nasema ulikati jiwe hili.
Hili. Oh, unataka likatwe?
Hii inakatwa au